Somo letu katika ibada zetu za Jumapili limepewa kichwa cha kuhusisha roho ya imani kwa ajili ya kutawala. Kuhusisha roho ya imani kwa ajili ya kutawala. Engaging the spirit of faith for dominion. Biblia inasema sisi kama watoto wa Mungu tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu. Tuing'ang'anie imani waliokabidhiwa watakatifu. Kuna imani ile ile, sio imani ya kisasa. Imani ambayo imekuwa ikihamishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Mungu anasema imani hiyo ishikilie hiyo, ing'ang'anie hiyo, na hiyo ndio itakayokusaidia kushinda katika vita vya maisha. Yuda ni kitabu cha sura 1 mstari wa 3. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu. Amen. Lakini sasa katika utangulizi tambua mambo haya mawili. Katika utangulizi tambua mambo haya mawili. Kitu cha kwanza, tambua kwamba nyuma ya kila andiko kuna sauti ya Bwana. Behind every scripture is the word of God. Nyuma ya kila andiko kuna sauti ya Bwana. Ukiangalia Isaya sura ya 34 mstari wa 16, Biblia inasema kinywa changu kimeyatamka na roho yangu imeyakusanya. Isaya 34 na mstari wa 16. Nyuma ya kila andiko kuna sauti ya Mungu. Inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa nini? Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. So ujumla wa maandiko tunaweza sema ni roho na ni sauti. Amen. Kinywa changu kimeyatamka, alafu roho yangu imeyakusanya. Amen. Na ukiangalia nguvu ya sauti ya Bwana, nguvu na mamlaka na uwezo wa sauti ya Bwana unaiona vizuri katika kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 3 hadi wa 9. Nguvu ya sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ikitoka mambo yanaanza kutendeka. Amen. Wakati unasoma neno alafu neno linabadilika kuwa sauti, mambo yanabadilika. Amen. Mwamini Mungu ya kwamba hautasoma neno tu, neno litabadilika kuwa sauti. Sauti inatoka kutoka kwa neno. Amen. Sauti inatoka kutoka kwa neno. Ni kama vile uone ukienda kuna sehemu ambazo maji yametulia, lakini kule chini ya maji ukiangalia utulivu wa maji kuna viumbe wanatembea huko chini. Amina. Vivyo hivyo neno unaweza kuona neno limetulia, lakini kuna vitu vinatembea ndani ya neno vinasubiri atakaye kuwa tayari. Chu, linatokea alafu kinakuingia. Angalia Isaya, Zaburi 29 mstari wa 3. Inasema sauti ya Bwana i juu ya maji. Maji ni neno. Sauti ya Bwana i juu ya neno. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi, ametulia tu. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adama. Sauti ya Bwana ivunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Nasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama mwana wa nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Sauti ya Bwana hiyo ina uwezo. Sauti ya Bwana yaipasua. Sauti ya Bwana inatimiza haya yote. Amina. Hiyo sauti ikusikie kwa jina la Yesu. Nasema hiyo sauti ikufikie kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, tunatakiwa kutafuta sauti ya Bwana kwa bidii. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa kwanza, we are to seek the voice of God with diligence. Hata unaposoma neno, tafuta kusikia sauti ya Bwana. Nenda zaidi ya kusikia neno, uanze kusikia sauti. Hata ninapohubiri asubuhi ya leo, unaweza kosa kusikia, pamoja na kuisikia sauti yangu, unaanza kusikia sauti ya Bwana. Mambo ninayosema mahali hapa yanapokufikia hapo ulipoketi, Mungu anabadilisha na kuwa sauti binafsi. Anabinafsisha ujumbe huu, unakuwa binafsi, ujumbe wako binafsi. Ni kama umewekwa jina lako hapo juu. Angalia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti, sauti sio maneno tu, sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. So wanaofanikiwa kwenda zaidi ya neno hadi kupata sauti, hao ndio watakaotukuzwa. Na namwamini Mungu ya kwamba mwezi huu uwe ni mmoja wao kwa jina la Yesu.
So elewa kwamba kila wakati sauti ya Bwana inapotufikia kutoka kwenye neno, tunapata mwingizio wa roho ya imani. Amen. Kila wakati hiyo sauti iliyo katika neno inapokuingia, unapata mwingizio wa roho ya imani. Amen. And every time the Spirit of God enters you by the word of God, doubt dies. Hiyo sauti ikikuingia, shaka inakoma. Amen. Angalia Ezekieli sura ya 2 na mstari wa 2. Kuna kitu huwa kinatokea wakati roho katika neno ikikuingia. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2 akasema, naye aliposema nami roho ikaniingia na kunisimamisha. Ukiona mtu amesikia neno na yuko pale pale hajachukua hatua sawa sawa na alichokisikia, ni kwa sababu hakuna kitu kilichomuingia. Kama roho ya neno itakuingia, utasimama na utaanza kushughulika. Nasema utasimama. Nasema utasimama. Roho ya neno inapokuingia, when the spirit of the word enters you, you have to stand on your feet. The spirit entered me to me and I rose up. Roho ilipoingia nilisimama. Ukiona mtu amesikia neno na bado ameketi, amen, ni kwa sababu hajapata roho ya kumsimamisha. Kwa mwezi huu utasimamishwa. Nasema mwezi huu utasimamishwa. Yesu akasema maneno ninayoambia si maneno ya kawaida, haya ni roho na tena ni uzima. Yohana sura 6 mstari wa 63. Yohana sura 6 mstari wa 63 nasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Yazingatie maneno haya, ni roho na yanakuingizia uzima kama Wakristo. Amen. Yanakuingizia uzima kama Wakristo. Na asubuhi ya leo, hata maneno haya unayoyasikia asubuhi ya leo, kuna kitu kinakuingia. Kama umefungua moyo wako, kuna vitu vinakuingia. Nasema kuna vitu vinakuingia. Nasema kuna vitu vinakuingia katika jina la Yesu. Sasa katika sehemu hii ya kwanza tunakwenda kuangalia njia za kukutana na roho ya imani katika neno. Njia za kukutana na roho ya imani katika neno. Hii roho ya imani iliyo katika neno haimuingii mtu yeyote. Kuna masharti ya kutimiza. Amen. Kama vile wanavyotuambia kwenye matangazo, masharti yatatumika. Vivyo hivyo, ingawa wewe ni mtoto wa Mungu, lakini kuna masharti ya kutimiza kabla hujapata mwingizio wa roho ya imani. Nifanyeje ili nikutane na hii roho ya imani iliyo katika neno? Kitu cha kwanza, zaliwa mara ya pili. Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Zaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili unabadilishwa na unakuwa mtoto wa Mungu, ama Biblia inavyosema kondoo wa Mungu. Na anasema kondoo wanaisikia sauti ya Yesu. Amen. Lakini mgeni hawatamsikia na hawataitambua sauti yake. Yohana sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Ni vyema uwe kondoo. Ukiwa kondoo utaisikia sauti yake. Ukiwa kondoo akisema kitu utaelewa. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Inasema na wale kondoo humfata kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawamtambui, hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia kwa maana hawazijui sauti za wageni. Kama vile mtoto anapozaliwa ana uwezo ndani yake bila kwenda shule ya kutambua sauti ya wazazi wake, vivyo hivyo ukizaliwa mara ya pili una uwezo wa kuitambua na kuipata sauti ya Mungu iliyo katika neno. So neno ni Mungu anasema na wewe. So ukiingia katika neno kama mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili, basi utapata kusikia sauti ya Kristo akikuongoza, ambaye ni mchungaji wako. Lakini bila kuzaliwa mara ya pili utakuwa ni mtu wa nje. Biblia itakuwa ni kitabu cha historia. Lakini ukiwa mtoto wa Mungu, ukiwa mwana kondoo, mtoto ndani ya nyumba, utaelewa anachokuambia. Nasema utaelewa anachokuambia. Zamani nakumbuka nilikuwa na changamoto zimenisonga kulia na kushoto, kama vile wanavyosema yamejaa mpaka hapo, yamejaa pomoni mpaka hapo. Na nilikuwa natembea, alafu nikasikia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Yaani Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 ilikuja tu hivi juu. Kwani umesahau nimekwambia kwamba usijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kusali na kuomba Haja zako na zijulikane kwa Mungu. Amen. Nilikuwa hivi. Hilo andiko lililopita tu ndani yangu nikasikia nikafurahi kweli kweli. Hiyo changamoto nikaitupilia mbali na nikaendelea na maisha yangu. Na sikuomba hilo swala lilitoweka lenyewe. Ni sauti, lile neno lilibadilishwa na likawa sauti, kwa sababu nimeshaokoka na sasa ni mtoto, ni kondoo. Sauti yake wanaitambua kondoo, lakini watu wa nje hawaitambui. Pili, uwe mtu wa rohoni. Ukitaka kuipata roho ya imani katika neno, uwe mtu wa rohoni. Kuna watu aina mbili. Kuna mwanadamu wa tabia ya asili ambaye kwake mambo ya kiroho ni upumbavu, lakini kuna mtu wa rohoni ambaye mambo ya rohoni yanamfikia. Amen. Kwa sababu mambo ya rohoni yanahamishwa kiroho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Mwambie mwenzako uwe mtu wa rohoni. Sio kidogo, mwambie uwe mtu wa rohoni, usiwe mtu wa tabia za asili. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Kwa nini? Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Lakini mtu wa rohoni huyatambua mangapi? Yote. Wala yeye hatambuliwi na mtu, huyatambua yote. Ndivyo tulivyo. Ukiwa mtu wa rohoni ni kama kuna miwani ingine umevalishwa, unaanza kuona zaidi. Amina. Unaanza kutambua mambo mengine huko. Ni wangapi wamejaribu kuvaa miwani ambao hawajaivaa hapo awali? Hey, unaona mambo ya ajabu. 3 inakaa 33. Amina. Ndivyo tulivyo watu wa rohoni, tunaona yote. Yote amewekwa wazi. Amen. Ukiwa mtu wa rohoni, haya mambo ni mambo ya rohoni na yanatambulika kwa njia ya rohoni. Uwe mtu wa rohoni. Sasa ili tupate uhamisho wa roho ya imani kutoka kwa mpako wa mafuta wa Bwana, zingatia yafuatayo. Kuna watu ambao ni wabeba roho ya imani. Kuna watu ambao wamefanikiwa kuwa wabebaji wa roho ya imani. Amen. So ili upokee kutoka kwao, ili kuwe na uhamisho kutoka kwao mpaka kwako, tambua mambo yafuatayo. So tunaweza pata roho ya imani kutoka kwenye neno, pia tunaweza pata roho ya imani kutoka kwa kuhamishiwa kutoka walio na roho ya imani hadi kwetu sisi. Amen. So kitu cha kwanza, so mwezi huu tunatafuta roho ya imani. Nasema mwezi huu tunatafuta roho ya imani. Nasema mwezi huu kazi yetu ni kutafuta roho ya imani. Kitu cha kwanza, tafuta aliye na roho ya imani. Unataka roho ya imani, tafuta aliye na roho ya imani. Kuna watu ambao wana roho ya imani, kama vile kuna watu wana mapepo. Amen. Kuna watu wa roho za kuwachanganya watu. Kuna watu ukikaa naye hata wewe unaanza kuwa negative. Ulikuwa positive unaanza kuwa negative. Kuna watu ulikuwa positive ukikaa nao unakuwa negative. Anakubadilisha kwa maneno yake. Kuna mtu ukikaa naye ana maambukizi. Amina. Hey, fulani fulani simpendi, fulani anaongea sana, fulani yuko hivi, fulani simpendi, kila mtu ni simpendi simpendi. Ha! Atakuambukiza. Jihadhari. Biblia inasema nini? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Amen. So vile tulivyo na watu waliojaa pepo wachafu na nguvu za giza, tuna watu pia waliojaa roho ya imani. So kitu cha kwanza, tafuta mtu aliye na roho ya imani. Sema nitatafuta. Sema nitatafuta. Mathayo sura 25 mstari wa 9. Mathayo sura 25 mstari wa 9. Unakumbuka wanawali watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa wenye hekima, watano wakabeba mafuta kwenye taa zao, tano ambao wapumbavu walikuwa wamekaa tu. Amen. Na ilipofika wakati wa kumlaki na kumkaribisha bwana harusi, wakasema tugawie mafuta. Akamwambia hapana, huwa kuna vitu ambavyo hatushashiriki, hakuna kumgawia mwenzako, nendeni mkanunue vinavyouzwa. Amen. Nendeni mkajinunulie, Biblia inasema. Methali 25, Mathayo 25 na mstari wa 9. So pia ukitaka roho ya imani, nenda kanunue Nenda katafute, nenda kapokee kwa wengine walio nayo. Amina. Ni kama upako, ukitaka upako nenda kajinunulie. Funga, omba, utapata upako unaohitajika. Amina. Nakumbuka Petro, Matendo sura ya 3 mstari wa 9 wa 6, Matendo 3:6. Alimwambia yule kiwete mwenye lango zuri, alimwambia nini? Nilicho nacho ndicho ninachokupa. Amen. So mpaka awe nacho ndipo atakapokuhamishia na utapokea alicho nacho. So tafuta aliye nacho unachokihitaji, alafu katika kumfuatilia utapokea kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hatua ya kwanza lazima utafute aliye na roho ya imani. Kitu cha pili, mpokee jinsi alivyo. Mpokee. Lazima umpokee. Baada ya kumtambua, mpokee. Receive his person. Receive him. Mathayo sura 10 mstari wa 41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Mathayo sura 10 na mstari wa 41. Mpokee jinsi alivyo. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Lazima umpokee kwanza, alafu upokee alivyo navyo. Tusiwe watu wa kiburi. Amen. Tambua, unajua Mungu huwa analeta watu walio na kitu unachohitaji ili kuona kama uta connect, utajiungamanisha na walicho nacho. Hatufanani na hatuko sawa. Kuna watu wana upako ulio juu kuliko ulio nao. Kuna watu wana kitu unachohitaji hapo ulipo. Amen. So when you are full of self, you end up a foolish person. Ukijijaa una kila kitu, unajua kila kitu. Wakati mwingine zamani nilikuwa najiuliza kwa nini hawa watu wanajua kila kitu wako vijijini. Gari ikipita najua hiyo ni gari fulani, nini engine yake iko hivi. Unashindwa huyu anafanya nini huko jijini? Angekuwa mjini. Mtu akipita najua huyu nini nini. Ongea siasa, anajua kila kitu, lakini huko kijijini ameketi barabarani. Nilikuwa najiuliza kwa nini hawa jamaa wako huko kijijini wanajua kila kitu na huwezi kuambia kitu. Taja tu eneo lolote atakupatia habari kamili. Amina. Lakini Mungu huwa analeta watu karibu na sisi hivi ili utambue kama you should sense value in people. Lazima utambue vitu vilivyo ndani ya watu. Alafu ukitambua huyo na kitu ninachohitaji, unajiungamanisha mara moja. Haijalishi ni mweusi, mrefu, mfupi, nini, jiungamanishe na alicho nacho. Is not the container, is the content. Kilicho ndani. Amina. Kilicho ndani ndio muhimu.